Kwa mwaka huu tunategemea kuvuna zaidi ya gunia 2300 au 2500.
Hii tunasema hii ni kwa ajili yako mkulima ambaye unaendelea kutufuatilia hasa kwenye kurasa zetu na kwenye peji yetu. Kwenye matukio mbalimbali ya shambani tumekuwa tukihusika, na hili ni moja kati ya tukio ambalo tumemtembelea mkulima wetu ambaye anapatikana wilaya ya Ludewa. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunawishi kukisikia au wewe pia mtazamaji upate kujifunza hasa kutokana na mbegu za Seedco. Mkulima wangu ametumia mbegu hii kwa muda gani, lakini nini matarajio yake hasa kupitia mbegu za Seedco? Asante. Baba, kwa majina wanakutambua kama nani?
Mimi naitwa Faustini Francis Mwinuka.
So kitu ambacho natamani kukisikia kwa mbegu za Seedco, amini Tembo, huu ni mwaka wako wangapi kuilima?
Huu nimeanza kulima 2021. Sasa hivi huu ni mwaka wa 5.
Amini kwenye miaka 5 tuna experience ya kutosha, lakini tuna vitu vingi vya kusimulia kwenye mbegu hii ya Tembo. Kipi ambacho kinakufanya uendelee kusalia na mbegu hii ya Tembo kwa muda wa miaka 5?
Hii mbegu Seedco inatoa faida kubwa sana. Kwa eka inatoa zaidi ya gunia 30. Kwa hiyo inanipa mafanikio makubwa kupitia hii mbegu.
Sawa sawa. Ndani ya miaka 5 tunaendelea kubaki na chapa Tembo, yani 719, 719. Lakini nini ambacho tungetamani kukisikia kutoka kwako? Pengine mwakani tunaweza tukapiga hatua zaidi.
Kwa mwakani nategemea nilime zaidi ya eka 150, na vile vile 2021 nilianza na eka 28.
Okay.
2022 nilima eka 36. 2023 nilima eka 50. 2024 nimelima eka 100 na 2025 nimelima eka 130. Kwa hiyo kwa mtu wa kawaida najua kabisa napanda au nashuka. Ndio.
Na kwa haraka sasa walau tunategemea kuvuna kiasi gani? Kwa sababu naamini hapa ndo tumeanza. Jamani, hili ndo shamba ambalo tumeanza nalo, lakini shughuli inaendelea.
Kwa sasa hivi kwa mwaka huu tunategemea kuvuna zaidi ya gunia 2300 au 2500.
Okay.
Na kuomba mhudumu mwishoni mwa kazi tutaenda kuangalia godown jumla ya mahindi tuliyonayo.
Hii ni promise kutoka kwa mkulima wangu Mnange kwamba mwisho wa zoezi zima la harvesting tutaenda godown kwa maana kuangalia kile ambacho tumekipata. Je, target tumefikia, na kile ambacho tuna feel proud kwetu kama Seedco, je, kinaonekana? Basi hii na kupromise wewe unaendelea kufuatilia peji zetu, tutaenda tutaona godown nini kimepatikana na nini kama kampuni ya Seedco mchango wetu tumeonyesha kwa mkulima wetu. Hakika tunaamini Seedco ni nyumba ya mavuno. Cha mwisho sasa kwenye alizeti, Seedco tuna mbegu mpya sokoni ambayo inaitwa LG, mbegu mpya. Je, mapokeo yake kama mkulima, endapo tutamletea hii mbegu ataipokea kwa maana kuingia nayo shambani au bado hajawa familia sana na zao la alizeti? Karibu baba.
Mimi nipo tayari, mkinipa mbegu nitaifanyia kazi tena vizuri kabisa.
Asante. Kutoka Ludewa na hapa ni Shauri Moyo. Tunaamini kwamba LG mwakani itatua hapa. Kwako mkulima ambaye unaendelea kutufuatilia mbegu ya LG, subiri matokeo yake mwakani. Tutakavyokuwa tunakutana na Mnange, tutakupa mrejesho wa kile ambacho kimefanyika kwa msimu unaokuja. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, lakini pia usichoke kufuatilia hasa vipindi ambavyo vinarushwa kuhusiana na mbegu za Seedco kwa maana ya Triple 5, 419, 657, lakini na 719 kwa maana ya Tembo. Asante sana mkulima baba.
Asante sana.
Asante sana, nimefurahi kuja shambani kwako.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.